Ukuzaji wa fursa za ajira kwa vijana. Mheshimiwa Spika, serikali imeeleza hapa namna ambavyo imeweza kubuni uzalishaji wa ajira ambazo ni rasmi na zile ambazo sio rasmi, lakini takwimu ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameitoa kwenye hotuba yake inaonyesha kwamba ajira ambazo sio rasmi ni nyingi sana nchini kuliko zile ambazo ni rasmi. Na tunafahamu, Mheshimiwa Spika, ajira ambazo sio rasmi zinahitaji mambo mawili makuu. La kwanza, mafunzo wezeshi, lakini pia vitendea kazi au mitaji baada ya vijana kuweza kupatiwa mafunzo ambayo serikali imeanza kuyatoa. Mheshimiwa Spika, nafahamu serikali ina mfuko wa maendeleo kwa vijana na umekuwa ukifanya vizuri sana, lakini kutokana na uhitaji kuwa mkubwa, Mheshimiwa Spika, mfuko huu umeanza kuelemewa kwa mahitaji ambayo kama nchi tuko nayo. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia hayo, nina ushauri ambao nitatoa kwa serikali. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, serikali iweze kupunguza masharti kwa taasisi za fedha ili vijana ambao wataweza kupatiwa yale mafunzo waweze kupata mikopo ya kuweza kupractice yale masomo ambayo watayapata na kuweza sasa kuweza kujiajiri. Tunafahamu tulifanya marekebisho ya sheria za taasisi za fedha na ambazo imekwenda sasa kufuta huduma ya vikoba na zile taasisi ndogo ndogo ambazo mitaani zilikuwa zinawasaidia vijana na kina mama. Sasa tunaomba vijana watakapotoka kwenye zile incubation programs waweze kupata angalau hata kama sio benki ya biashara, benki ya maendeleo ambayo itaweza kuwapatia mikopo kwa masharti nafuu. Lakini ushauri wa pili, kumekuwa na msongamano na uhaba wa vyuo vya stadi za kazi. Na Mheshimiwa Spika, sisi kama vijana tumelia sana hapa bungeni, angalau kila wilaya iweze kuanzisha chuo cha VETA, na kama wilaya hazitaweza basi angalau mkoa. Mheshimiwa Spika, vyuo hivi ndio ambavyo vinakwenda sasa kutoa zile stadi za kazi ambazo tunazihitaji katika kukuza au kufikia ule uchumi ambao tunaoita wa viwanda. Sasa Mheshimiwa Spika, hapa tumeona vyuo ambavyo vinatoa stadi hizo za kazi ni vichache nchini, lakini pia msongamano umekuwa mkubwa. Naomba serikali iweze kulichukua hilo na kuweza kuifanyia kazi. Lakini la tatu, serikali iweze kuwa na takwimu ya vijana ambao wana vipaji maalumu kwa hizi stadi za kazi, lakini pia serikali iweze kuwa na takwimu ya vijana ambao tayari wameshapewa mafunzo ya kujiajiri. Mheshimiwa Spika, kwa kufanya hivyo tutaweza kuona sasa ile elimu inashuka kwa jamii ambazo vijana inawazunguka, lakini pia tutarahisisha serikali katika kuhakikisha kwamba vijana ambao hawana ajira wanaweza kupata hizo taaluma ambazo zinahitajika. Lakini la mwisho kwenye hili, Mheshimiwa Spika, napenda kutoa ushauri kwa serikali angalau iweze kufikiria namna ya kutoa intensive internship programs kwa wale wanavyuo ambao wamemaliza. Tumekuwa na changamoto ya vijana kukataliwa katika ajira kwa kigezo cha uzoefu. Kwa kufanya hivi, Mheshimiwa Spika, tutawawezesha sasa waajiri waweze kuwa comfortable kutuajiri sisi vijana ambao tunatoka chuoni moja kwa moja, kwa sababu tayari watakuwa wana uhakika tumepata mafunzo ya kutuwezesha kuingia kazini vizuri. Mheshimiwa Spika.